Naam, Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea katika uwanja wa Mkwakwani huko Tanga kwa timu ya Mgambo JKT kutoka sare ya kufungana bao 1-1 na timu ya Ndanda FC ya Mtwara. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, makocha wa timu zote mbili Bakari Shime wa Mgambo JKT na kocha msaidizi wa timu ya Ndanda FC Musa Mbaya wamesema mchezo ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili.
Matokeo nimekubali, pia ndivyo walivyo, tumetoka sare. Hatukucheza katika kiwango chetu, hatukucheza vizuri. Hali ambayo imepelekea matokeo ambayo yametokea kiwanjani. Ni jambo la kutafakari ni kitu gani kimetokea, lakini all of all ni kwamba wachezaji wa mpira wanakuwa tofauti siku hadi siku.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu matokeo ya pointi moja ugenini sio mabaya kutokana na hali yetu ilivyo kwenye position ya msimamo wa ligi. Tuko nafasi za chini na sisi tunajaribu kusurvive ili kupata nafasi za juu kidogo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, nasema pointi moja si mbaya kwa matokeo ya leo. Mgambo mara nyingi timu ambayo mimi naiheshimu katika misimu tuliyokutana nayo miwili imetufunga mara mbili. Wao wanatumia sana nguvu kama mnavyoona, wanatumia nguvu na pia mipira mirefu. Kwa hiyo na sisi tulijipanga kwa hilo. Mimi nafikiri timu zote leo hazijaonyesha udhaifu wote, wote wamecheza vizuri, matokeo ndio yametokea hivi kama ilivyotokea 1-1. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Katika uwanja wa Manungu huko Morogoro, timu ya Mtibwa Sugar imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Stand United ya Shinyanga. Ligi Kuu itaendelea tena Jumatano wiki ijayo katika viwanja mbalimbali vya Tanzania Bara.